Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania tuko hapa kuelimisha wanawake wenzetu kuhusiana na lishe na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama tulivyotangulia wiki iliyopita tulivyosikiliza, ndugu watazamaji, tulizungumza kuhusiana na lishe na jinsi gani inaweza ikasababisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Leo nitazungumzia ni magonjwa gani ya kuambukiza ambayo tunaweza tukayapata iwapo tutakuwa na lishe ambayo sio sahihi. Ugonjwa wa kwanza, wote tunafahamu kwamba tunaweza kupata magonjwa ya moyo, tunaweza kupata kiharusi, tunaweza kupata saratani, tunaweza kupata mawe katika kifuko cha nyongo. Na kwa watoto ambao tumeshaanza kuona dalili nyingi za watoto ambao wanakuwa na uzito ambao umepitiliza, wanaanza na shida ya kwanza ya kushindwa kupumua. Hawa ni watoto ambao hawawezi kucheza au kushiriki na wenzao katika michezo kwa sababu wanakuwa na uzito mkubwa, kwa hiyo wanapata shida ya kupumua. Shida ya kupumua pia inakuwa kwa watu wazima, wanashindwa kupumua, wanashindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya uzito ambao umepitiliza. Nikizungumza aina ya kansa ambazo tunaweza tukazipata kutokana na uzito uliopitiliza ni kansa ya matiti, kansa ya kizazi, kansa ya kifuko cha njia ya uzazi, tunaweza tukapata kansa ya kongosho, lakini kwa wanaume pia wanapata kansa ya tezi dume, ile inafahamika kama tezi dume. Lakini pia kansa ya njia ya mfuko wa njia ya hewa. Tatizo lingine kubwa ambalo linawakumba wanawake kutokana na uzito mkubwa ambao umepitiliza ni tatizo la mifupa. Wanawake wengi sana wanalalamika mifupa ina shida, wana maumivu ya viungo, magoti, mgongo na viungo vyote kiasi kwamba wanashindwa kutembea vizuri kutokana na uzito uliopitiliza. Uzito uliopitiliza inakuwa ni sababu mojawapo ya kupata haya magonjwa yote. Lakini tumeanzia wapi? Kama tulivyosikiza kipindi kilichopita, tumeanzia katika aina ya vyakula tunavyokula. Matumizi mengi ya vyakula vyenye kemikali, matumizi ya nyama nyekundu kwa wingi, wengi tunafahamu wanawake, matumizi ya pombe kwa kiwango kikubwa, nayo pia yamechangia sana kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo nikirudi katika magonjwa ya moyo ambako na wahudumia wanawake wengi zaidi, tunaona kwamba wanawake wengi wamekuwa wameathirika kwa kiwango kikubwa na magonjwa ya moyo. Lakini tunaanza wapi? Tunaanza na uzito ambao umepitiliza, uzito uliokithiri. Taratibu anaweza akapata athari kwenye mishipa ya damu ambayo inasambaza damu mwili mzima, inajaa na kitu ambacho tunaita cholesterol au kwa Kiswahili wanaita lehemu. Na baada ya hapo anapata pressure kubwa au tunaita high blood pressure, anaweza akapata kisukari, alafu inafuata na magonjwa mengine yote yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza hapo mwanzoni. Lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinaingia hapo. Ukijumlisha lishe, tunazungumza ishu ya uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliopitiliza, ukosefu wa kufanya mazoezi na kukaa mahali muda mrefu bila kufanya kitu chochote. Watu wengi sana wanaofanya kazi makazini wanakuwa wameketi muda mrefu, hawaendi, hawafanyi kitu chochote. Hiyo nayo inachangia kufanya wapate magonjwa haya sio ya kuambukiza. Sababu nyingine ambayo inawakumba wanawake wakaingia katika athari kubwa ya magonjwa hayo niliyoyataja ni kukoma kwa hedhi. Mwanamke anapokuwa anapata hedhi siku zote anakuwa anapata vichocheo muhimu ambako tunaviita estrogen. Sasa hedhi ikikoma tunakosa hichi kichocheo muhimu ambacho ni estrogen, ambacho ni muhimu sana katika mambo mengi yanayoendelea katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo hedhi inapokoma kunakuwa na changamoto ya mwanamke kuweza kuongezeka uzito. Wengi wanakuwa wanalalamika wanashindwa kupumua kwa sababu moyo unakuwa unakwenda kasi. Wengi wanakuwa ndo kipindi ambacho mwanamke anaweza akapata kisukari, akapata pressure, kwa sababu pia nafasi ya kufanya mazoezi nayo inapungua. Ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa katika, tunasema katika level kubwa ya high peak ya kufanya kazi. Yani amefika mahali ambako sasa ndo anaweza kufanya kazi nyingi, ana watoto, amekuwa vizuri kazini, kwa hiyo ule ubize unamtoa katika sehemu ya kufanya vile vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kulinda afya yake. Kwa hiyo ukiongeza na kukoma kwa hedhi, basi inachangia mwanamke kupata haya magonjwa yote yasiyo ya kuambukiza ambayo nimeyataja. Ugonjwa mwingine ambao pia unawaathiri wanawake ni kiharusi, ambako tunaanza na presha kubwa, tunafuata na kisukari, kuathiri mishipa ya damu, baadaye wanawake wanapata kiharusi.
Tuna idadi kubwa ya wanawake ambao wamepata kiharusi. Mfano mdogo naweza kutoa, siku ya wanawake duniani, taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete tulifanya uchunguzi wa wanawake katika viwanja vile vya Uhuru na tulifanikiwa kuona wanawake 102. Katika wale wanawake 102, wanawake 42 walikuwa wanastahili kabisa kupatiwa matibabu. Acha au sio kwamba wana uzito mrefu, tumewakuta aidha wana kisukari au wana presha ambayo imepitiliza. Na tukifanya mahesabu ya haraka haraka hiyo ni karibia 40%. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana, ndio maana MEWATA imechukua nafasi hii kuja kuelimisha wanawake wenzetu tubadili mfumo wetu wa maisha, tuandae vyakula vyetu vizuri ili tuweze kupunguza huu mlipuko mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambao unawaathiri zaidi wanawake ambao ndio sehemu kubwa ya uchumi na utunzaji wa familia zetu.
Naam, mtazamaji, huyo ni Dr. Delila Charles Kimambo ambaye yeye ni mwanachama wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA, lakini pia ni daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka hapa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni mkurugenzi wa tiba shirikishi kutoka hapa JKCI. Naam, mtazamaji, nikualike sasa katika kipindi hiki cha afya ya jamii. Mimi ni Othman Suleiman. Kwa mama ambaye anatufuatilia kwa sasa, atajuaje sasa kama uzito nilokuwa nao ni sawasawa au umepitiliza, na kama umepitiliza nifanye nini? Dalili za awali ni zipi ambazo zinaashiria uzito mtu aliokuwa nao sio sawa?
Dalili za awali ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba uzito wako umepitiliza, mara nyingi si kwa kujiangalia kwamba mimi ni mzito. Kama tulivyosikia kwenye kipindi kilichopita, tunapima urefu wako, alafu tunapima na uzito wako, alafu tunapiga mahesabu, tunapata kitu ambacho kinaitwa BMI. Ikizidi zaidi ya 25, tunafikiri kwamba umeanza kuwa na uzito uliopitiliza. Ikishafika 30 na zaidi, wewe ni mzito kupitiliza, unene uliokithiri. Lakini pia tuna njia nyingine ambayo ni rahisi, ambayo tunafikiri Watanzania wengi wanaume na wanawake ambao wanaweza kuitumia. Tunapima, tunachukua kile cha kupimia ambacho wanaita futikamba. Futikamba tunapima kiuno.
Inapatikana zaidi kwa mafundi wanaoshona nguo.
Inapatikana kwa mafundi wanaoshona. Nadhani wanawake wengi watakuwa wamepata nafasi ya kwenda kwa mafundi wanaoshona kwa ajili ya kushona nguo katika kipindi muda wa maisha yao.
Ndio.
Lazima kila mwanamke anakuwa amepima nguo kwa fundi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa pale tunapopima mzunguko wa kiuno kikizidi zaidi ya sentimita 89 kwa mwanamke, tunasema huyu ana uzito, ana kiriba tumbo tayari. Futikamba ni muhimu ipite kwenye kitovu wakati unafanya hichi kipimo cha kuzunguka kiuno.
Kiuno.
Kwa hiyo unapima kabisa pale kwenye kitovu. Kwa mwanamke ikizidi sentimita 89 kama nilivyosema, then kuna kiriba tumbo. Na kwa wanaume ikizidi sentimita 102 tunasema huyu mwanaume ana kiriba tumbo au kitambi.
Lakini Dr. Delila, utakubaliana na mimi, kuna baadhi ya makabila yani miili yao tu ni mikubwa tu, yani ni kawaida. Hawa na wenyewe tunaoingiza kwenye kundi hili.
Kwa bahati mbaya tafiti hazisemi hivyo sana kwamba wana uzito tu mkubwa kwamba na imekuwa ni tabia ya jamii nyingi kusema kwamba sisi kwetu sisi ni wanene. Yaani sisi ni wanene tangia tukiwa wadogo, lakini ukiuliza zaidi kwenye familia ambazo zinakupa hizo sababu utakuta kweli kuna magonjwa haya ya pressure, kuna magonjwa ya kisukari, kuna magonjwa ya saratani kwa baadhi ya wanafamilia wa kwenye ile jamii. Kwa hiyo si kweli kwamba kuna ule unene tu ambao umepitiliza ambao tunauhesabu kwamba ni sawa. Lakini kwa baadhi ya wanawake wachache tunaona kwamba wanakuwa wana hips kubwa. Kwa hiyo ina maana ukipima ule ukubwa wao, mzunguko wa kwenye hips na mzunguko wa kiuno, ukifanya mahesabu unaweza ukasema kwamba ule uzito wao si mkubwa sana, lakini hao ni wachache sana. Wengi unakuta bado mafuta yanayohifadhiwa kwenye tumbo ndio yanayoleta shida kubwa kiafya kuliko mafuta yanayohifadhiwa sehemu nyingine za mwili. Na utaona kwa baadhi yetu tunapokuwa watu wakubwa hatuna mafuta kwenye tumbo, lakini siku zinavyoendelea unakutana na mtu ambaye ulisoma naye zamani, unashangaa sasa ana tumbo. Na kwa wanawake wengi baada ya kujifungua, kuwa na watoto, wanabakiza yale matumbo. Na kwa baadhi ya jamii inaonekana kama ni kitu cha kawaida.
Lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna wengine ambao hawabakizi au hawawi na hayo mafuta yaliyohifadhiwa kwenye tumbo na wanatoka kwenye jamii ile ile. Kwa hiyo tunasisitiza bado kwamba ni kitu ambacho kinaweza kudhibitiwa na kuzuilika.
Uhusiano ukoje? Vile vyakula vinakwenda kuharibu nini mpaka mtu anapata shida ya magonjwa yasiyokuambukiza, lakini hata ile chumvi inakwenda kuathiri nini kwenye mwili wa binadamu?
Tunaweza kusema kwamba vyakula vingi ni vizuri na tunavipenda, tunapenda kula. Lakini kitu chochote cha kiasi ni kizuri. Kikishazidi ndio matatizo yanaanza. Kwa mwili wa binadamu ulivyo, tunahitaji mafuta kiasi, tunahitaji wanga kiasi, tunahitaji protini kiasi, tunahitaji chumvi kiasi. Kila kitu kwa kiasi. Mfano mzuri ambao mimi huwa napenda kuwashauri baadhi ya wagonjwa ambao nakutana nao ni tumchukulie mtoto mdogo aliyezaliwa. Mara nyingi ukimwona mtoto mdogo ananyonya, anaacha. Hamna mtoto ambaye atanyonya zaidi ya kile ambacho, yani akishashiba anaacha. Hata ukamlazimisha hawezi kunyonya. Lakini muda unavyoenda, tunavyoanza kumpa chakula, mama yake anapoanza kumpa vyakula vile vingine zaidi ya kunyonya, baada ya miezi 6 sasa hapo tunafurahi kuona watoto wetu wakiwa wanene, wanaongezeka uzito sana.
Baada ya miezi 6 hapo sasa.
Baadaye tunaondoa kabisa ule uwezo wa sisi kuridhika na chakula. Kwa hiyo kinakuwa kingi. Kama utasikiliza alipozungumza Dr. Germana katika kipindi kilichopita, alitoa mfano wa kama maji. Unajaza, unajaza, baadaye yanamwagika. Ndivyo inavyokuwa kwa mafuta. Vyakula vingi unavyokula mwisho wa siku vikichaguliwa mwishoni vinaishia kuwa ni mafuta au sukari iliyopitiliza. Kwa hiyo ziada inaweza ikahifadhiwa kama cholesterol. Sasa hii cholesterol inakwenda inakaa kwenye mishipa ya damu. Inakwenda inakaa kwenye nyama za mwili wa mtu, kwa sababu ni ziada, sasa iende wapi? Na sehemu kubwa ambako inakwenda inahifadhiwa kwa urahisi ni tumboni. Ndio maana sasa tunaanza kupata vitambi kwa sababu inakwenda kuhifadhiwa kule, na ukikata sehemu kubwa ya kitambi utaona ni mafuta tu yako pale, mpaka ukute nyama ile ambayo inatunza tumbo. Kwa wale watu unaona wanaonyanyua vyuma wanakuwa na nyama. Sasa mtu mwenye kitambi mpaka uikute ile ni ile yote inayokuwepo pale juu ni mafuta. Sasa mafuta yanapokuwa mengi yamehifadhiwa hivyo, ule ugawanywaji na mwili kufanya kazi inakuwa ni changamoto. Kwa kuchagua chakula na kuchukua, kwa mfano tunahitaji kimeng'enyo ambacho kinaitwa insulin. Unapohifadhi mafuta mengi kwenye mishipa ya damu, mishipa inakakamaa, damu inashindwa kupita kwa urahisi katika njia ambayo ni rahisi. Uchukulie tu mfano kama bomba ya maji imeziba. Bomba ikiwa open maji yanapita vizuri, ikiwa imezibaziba yanapita kwa pressure kubwa. Ndipo ambapo ukimpima mtu sasa unakuta pressure inakuwa juu, kwa sababu mishipa yetu ya damu ni kama mabomba, yanapitisha damu kutoka kwenye moyo yanapeleka kwenye ubongo na sehemu nyingine za mwili. Sasa ukikutana na hizo sababu afu ukaongeza na chumvi, chumvi inasababisha tunahifadhi maji kidogo mwilini, kwa hiyo pia nayo inachangia pressure inakuwa kubwa.
Daktari, huwa mnatuambia mama akiwa mjamzito huwa anapata matatizo ya presha, wakati mwingine ni sukari, lakini inasababishwa tu na ile hali ya ujauzito wake. Hili sio tatizo kwa huyu mama mjamzito?
Pressure wakati wa ujauzito ni tatizo kwa mama mjamzito, kwa sababu sasa italazimika kutoa ujauzito. Tunahesabu kwamba ni hali ya kawaida, ni hali ya furaha. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na mama ambaye ana magonjwa. Lakini magonjwa yasiyo ya kuambukiza tunayoyakuta kwa wingi kwa wamama hawa ni pressure ambayo inakuwa kubwa au kupata kisukari. Kwa hiyo wanapokuwa wanapata haya matatizo ni tatizo, sio kitu cha kawaida, kwa sababu hatutegemei ukiwa mjamzito uwe na ugonjwa mwingine, kwa sababu inakuwa ni changamoto. Na unapokuwa na pressure kubwa wakati wa ujauzito, kwanza mama anapata changamoto nyingi. Ndio tuna wale tunaowaona kwamba wanakuwa wamevimba sana miguu, baadhi yao wakipima pressure zinakuwa kubwa, na kuna hatari anaweza kupata kitu tunaita kifafa cha mimba. Na lakini pia ana hatari ya kupoteza mtoto akafia tumboni au akazaa mtoto ambaye ana uzito mdogo. Kwa sababu unapokuwa na pressure kubwa, kama nilivyozungumza pale mwanzo, usambazaji wa damu unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata mtoto anayekuwa tumboni anategemea lishe na virutubisho kutoka kwa mama. Kwa hiyo unapokuwa na pressure kubwa, lishe na virutubisho vinavyoenda kwa huyu mtoto ni duni. Kwa hiyo wengi wanakuwa kwa tabu, tunaita wanapata Udumavu wakiwa tumboni, sidhani kama neno sahihi, lakini wanakuwa wanadumaa, hawakui vizuri.
Wakati wa COVID-19 tulikuwa tunaambiwa kwamba watu ambao wana magonjwa yasiyo kuambukiza walikuwa ni wahanga zaidi. Hii ilitokana na nini?
Uviko 19 ilikuwa ni changamoto kubwa ya kupumua kama ilivyokuwa ikijulikana. Na ikimpata mtu ambaye hana shida yoyote, tukianza kwamba hana uzito uliopitiliza, hana kisukari, hana presha, changamoto ya upumuaji kwa mtu kama huyu inakuwa tofauti na yule mtu ambaye tayari ana magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza, sana sana kisukari na presha iliyokuwa juu. Kwa nini tunasema wanapata madhara zaidi? Kwa sababu ukiwa na uzito uliopitiliza, kama utakumbuka nilisema changamoto kubwa inakuwa ni ya upumuaji. Abu hujapata hata uviko 19 unapumua kwa shida, ukipanda ngazi ni tatizo. Ukiongeza na uviko 19 tatizo linakuwa ni kubwa kubwa zaidi. Na wengi wao walikuwa wanagundulika sasa kwa mara ya kwanza, sasa wana kisukari, wengine wana pressure, kwa sababu hatuna tabia ya kupima na kujua afya zetu. Lakini unapokuwa na uzito uliopitiliza, unapaswa kutambua kwamba una hatari ya kupata haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na kwa wakati huo yanawezekana ukawa huna, lakini umo katika njia. Sasa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania nasi tunaungana na serikali kusisitiza kila mtu apate chanjo, kwa sababu tumeona matokeo mazuri sana baada ya chanjo. Idadi ya wagonjwa imepungua kwa kiwango kikubwa, na ukipata chanjo hata kama utapata maambukizi, athari haziwi kubwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo kabla ya chanjo.
Asante sana Dr. Delila. Mtazamaji, chanjo ni muhimu kwelikweli. Mimi binafsi nimepata chanjo, daktari hapa kapata chanjo, mtayarishaji wangu kipindi hiki kapata chanjo, na tuna afya imara kwelikweli. Nawe pia usipoteze muda, bado chanjo zinapatikana, nenda kapate chanjo ili uwe salama zaidi. Dr., zamani jamii ilikuwa inaamini kwamba magonjwa haya yasiyokuambukiza yanawapata watu ambao wameendelea, watu ambao wana pesa nyingi, matajiri, lakini ikafika wakati tukaaminishwa kwamba magonjwa haya wanayapata watu wazima ambao umri umekwenda zaidi. Hebu tueleze uhalisia wa mambo ulivyo sasa hivi. Wanapata mpaka mabinti wadogo wadogo magonjwa haya sio kuambukiza.
Umesema kitu ambacho ni muhimu sana na ni kweli. Zamani kutokana na mfumo wetu wa maisha huku Afrika na Tanzania ikiwepo mojawapo, tulikuwa tunaona kama haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza si sehemu ya yetu sisi kama jamii, na tulikuwa tukiyaona zaidi kwenye nchi zilizoendelea. Lakini tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba sasa kuna mabadiliko. Kuna kibao kimegeuka. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaibuka kwa kiwango kikubwa sana kwa nchi zetu sisi ambazo zinaendelea. Kwa zamani tulikuwa hatuna na sababu ambazo zinaweza kuchangia. Kwa watoto wetu zamani wakizaliwa na uzito ambao ukiwa mdogo, baadaye wanabadilisha mfumo wao wa maisha. Ukizaliwa ukiwa na uzito mdogo una athari ya kupata magonjwa ya kuambukiza baadaye. Sana sana pale unapofikia umri wa katikati, miaka 40 na kuendelea, kwa sababu unakuwa umebadilisha ule mfumo wa maisha, kwa hiyo unakuwa una hatari ya kupata. Lakini pia tunaona mfumuko wa mabadiliko ya maisha. Zamani sisi kulikuwa hakuna magari, watu wengi walikuwa wanatembea sana, anatembea kutoka Magomeni mpaka Kariakoo, anachukua vitu vyake anarudi, na ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida. Lakini sasa anachukua mwendo kasi, anateremka dukani, anarudi, anapanda mwendo kasi, au bodaboda ziko nyingi, kwa hiyo kiwango cha mazoezi kimeshuka. Lakini pia upatikanaji wa vyakula ambavyo ni tunaita hizi fast food zimekuja kwa wingi, na mara nyingi tunachagua kwenda kuagiza chips mayai, chips mishkaki, chips nyama choma, chips kuku, kwa sababu zinapatikana kwa urahisi na hata kwa watu waliokuwepo makazini inakuwa ni rahisi kupata. Na zamani watu wachache sana walikuwa wanavuta sigara, lakini sasa tunaona idadi kubwa ya watu wanaovuta sigara. Zamani watu wachache walikuwa wanatumia pombe, lakini sasa ziko za aina nyingi mpaka vile viroba ambavyo vinapatikana kwa urahisi katika jamii zetu. Kwa hiyo unaona mfumo wa maisha umebadilika. Kwa hiyo watu wengi wanapata zile hatari za kupata magonjwa ya kuambukiza kuliko ambavyo ilikuwa zamani.
Daktari, ukizungumzia habari za chipsi kuku, chipsi mayai, chipsi sausage na kuvizungumza kama ni vitu ambavyo si vizuri kiafya, vijana wengi wamejiajiri katika eneo hilo, lakini pia zina wapenzi wengi. Mimi mwenyewe napenda chipsi yai. Hivi ni kweli chipsi yai havifai kabisa na watu waviepuke moja kwa moja?
Hapana, hatufikishi ujumbe kwamba chips mayai, chips kuku na chips mboga mboga zege ni au chips sausage ni chakula kibaya. Hapana.
Kama tulivyozungumza hapo mwanzo, kila kitu kwa kiasi ni kizuri. Lakini kidogo tumebadilisha ule mfumo na upenzi kwamba sasa mimi lazima nile chipsi kila siku. Na pale ndipo unapoweza kukusanya yale mafuta taratibu na chumvi taratibu na kuhifadhi, yani unapokuwa unakula kwa muda mrefu unahifadhi kidogo kidogo kidogo, ndipo zinapokupa madhara. Kwa hiyo kama unaweza uka control ukatumia kwa kiasi, haina shida, ni chakula kizuri.
Daktari, magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza lakini yanarithisha. Sasa tumzungumzie mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo baba, mama, wajomba walikuwa na matatizo haya, yaani na yeye yupo katika hatari ya kurithi. Kuna namna yote anaweza akafanya ili kuepuka haya magonjwa asije akayarithi, au ndo hakuna namna, lazima atayapata?
Tuna tafiti zinaonyesha kwamba kuna genes au viashiria katika baadhi ya familia ili kupata magonjwa fulani, lakini kwa asilimia kubwa haya magonjwa yanatokana na mfumo wa maisha. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye mfumo wa maisha ambao labda ulikuwa ndo unaagiza chipsi kila siku au hautumii kabisa mboga za majani, hautumii maji ya kutosha, matunda. Kwa hiyo ukikua katika ule mfumo wa ile familia kwa muda, ina maana wewe unakuwa katika hatari baadaye ya kupata hayo magonjwa. Sasa tunapotoa elimu kama hivi, Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania kinasisitiza sasa tubadili mfumo wetu wa maisha. Tukibadili mfumo wa maisha, tunachelewesha au kuzuia kabisa kupata haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kubadili mfumo wa maisha kama tulivyoongea ni kufanya mazoezi kwa wingi, kula mboga za majani kwa wingi na matunda, maji ya kutosha na kupata usingizi wa kutosha.
Mwisho kabisa daktari, nini sasa wito wako kama mwanachama wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA? Ujumbe gani ambao mnautoa kwa Watanzania hasa kina mama?
Ujumbe ambao MEWATA unaotoa kwa Watanzania na kwa wanawake wote ni kwamba kila mmoja yupo katika hatari ya kupata magonjwa ya kuambukiza, na kwa sababu tulizozitaja hapo, kila mmoja yupo hatarini, hakuna ambaye ana hatari zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi tukafahamu uzito wetu ni kiasi gani, tukafahamu ile kiwango cha kiuno chetu ni kiasi gani, kila mtu ajipime baada ya hapa, tukafahamu blood pressure yako ni kiasi gani, na tukafahamu kwamba wewe una cholesterol kiasi gani. Na ni muhimu sana ukafahamu hata mara moja kwa mwaka ili ujijengee tabia ya kuwa na afya njema.
Dr. Delila, mimi nakushukuru sana kwa hii elimu na darasa kubwa kwelikweli ambayo umelitoa leo kwa Watanzania. Asante sana, na wakati mwingine nitakualika kwenye kipindi cha Afya Jamii tuwaelimisha Watanzania.
Asante sana.
Kama ambavyo daktari ameeleza hapa, ni vizuri ukafahamu uzito wako, ukafahamu kiwango cha cholesterol kwenye mwili wako, lakini vile vile ukafahamu mzunguko wa kiuno chako kwa maana ukubwa wake, lakini pia ukafahamu presha yako ipo kiwango gani, na ni vizuri ukapima angalau mara moja kwa mwaka. Lakini pia daktari ameeleza kitu kikizidi zaidi ni hatari. Kwa hiyo hata hizo chips yai unazokula kikizidi zaidi ni hatari sana, lakini mboga mboga na matunda hata vikizidi havina uhatari wowote kwenye afya. Zaidi vinakuongezea tu vitamins za kutosha na hatimaye kiwango cha kinga yako kuwa kubwa zaidi mwilini. Mtazamaji, bila shaka umejifunza vitu vingi sana kwenye mada yetu ya leo, na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV. Lakini zaidi nimshukuru sana Dr. Delila Charles Kimambo kushirikiana nami kwenye kipindi hiki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Uwe na siku njema. Dondoo ya afya wiki inafuata.